Tumeweza kuimarisha huduma za ugani, za mifugo, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji. Katika maeneo yote hayo, kilimo mazao, uvuvi na ufugaji, kwa kushirikiana na taasisi za fedha, tunakwenda kuongeza utoaji mikopo yenye masharti nafuu. Leo nimesikiliza taasisi za fedha na kila mmoja ukimsikiliza ana mipango mizuri ya kwenda kutoa mikopo kwenye sekta ya kilimo, tena kwa masharti nafuu. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wa taasisi za fedha na naomba waendelee na mipango yao kama walivyojipangia. Wito wangu kwa wadau wa kilimo, kwanza, uwekezaji katika miundombinu ya sekta ya kilimo kama vile umwagiliaji, majosho na vyombo vya uvuvi vinatakiwa kuwa endelevu. Hivyo ni wasihi sana watendaji wanaopanga matumizi ya rasilimali fedha kutoa kipaumbele kwa sekta hii ya uzalishaji. Na nimemwona waziri wa fedha hapa. Hii sekta ni muhimu kwetu, kwa katika vipaumbele vyako nadhani jicho ulitupe vizuri hapa. Halikadhalika, wito wangu kwa wananchi ni kuwa walinzi wa kwanza wa miundombinu hii na kuitumia kwa malengo yaliyokusudiwa. Lakini mbili, serikali inaendelea kuimarisha na kuboresha huduma za ugani kwa kuwapatia vitendea kazi na kujenga nyumba za makazi kwa wagani. Na wataka maafisa ugani mkae kwenye vituo vyenu vya kazi na kutumia taaluma zenu kuleta mapinduzi ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Serikali itafanya kampeni maalum kama alivyosema waziri, nami na kuunga mkono, hasa na kuunga mkono kwamba nimekubali serikali bebe nusu ya gharama ya chanjo, lakini umenifurahisha ulivyosema kwa kuku basi chanjo zile ni bure. Na nimefurahi kwa sababu najua ufugaji kuku ni mradi wa kina mama. Wanawake wengi ndio wafugaji wa kuku. Kwa hiyo, lakini pamoja na hayo, chanjo hizi bure si kwa makampuni yanayofuga kuku. Sitaki nisikie sijui Interchick sijui nani kapewa chanjo bure. Wale wanalipa. Kwa wale wafugaji wadogo wadogo kina mama, hawa ndio wapate chanjo bure. Sasa kusimama kwangu hapa, natakiwa niseme kwamba maonyesho haya yamefungwa. Lakini waziri alikuwa ananinong'oneza na aliposimama amesema kwamba mheshimiwa, leo Alhamisi, lakini tuna Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Naomba wape extra days, wape siku za ziada mbili, wapate Ijumaa na Jumamosi. Jumapili wafunge funge waondoke, Jumatatu kila mtu yuko kazini. Sina shida na waruhusu. Vinginevyo officially kiserikali yamefungwa, lakini kiwananchi endeleeni hizo siku mbili. Hongereni sana sana kwa kukamilisha vyema maonyesho haya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.